Bwana, niko na shabiki wa Simba hapo na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Shabani. Niko kwenye tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni. Bwana mzee wangu, tuko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nasaidia, tuko salama kabisa alhamdulillah.
Okay.
Naam.
Saumu inapanda.
Saumu inapanda. Si unaona navuta tu nyiradi hapa, sina hata wasiwasi. Maana kipindi hiki ukikaa lazima uvutevute nyiradi na mambo mengine. Tunazungumzia mpira lakini nyiradi lazima ipande. Kwa nini isipande wakati unatoka mwezi wangu Shaabani unakuja Ramadhani? Kwa hiyo kwa kufunga kwa watu wa Kiislamu kama sisi lazima tufunge. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuna swaumu na swaumu inaenda vizuri, tunashukuru.
Ni jambo la heri kabisa.
Naam, la kheri sana, la kheri kwa sababu tuna zaidi ya miezi 11 Mwenyezi Mungu anatuachia, hata kama kuna sunna za kila Alhamisi na Jumaa ngapi, lakini mara nyingi wengi tunakuwa tufungi. Sasa unapofika mwezi huu lazima utimize ile ibada ya funga pamoja na mambo mengine.
Okay. Katika huu mwezi bwana, tumehusiwa kutoa hizi sadaka sadaka hizi, kama umejaliwa chochote kitu basi unatakiwa utoe. Juzi hapa nimeshuhudia wanasimba wenzenu wakialikwa kwenye iftari na watani wenu Young Africans, lakini baada ya ile iftari naona maneno yamekuwa mengi sana, mnawasema sana. Shida ni nini? Walikosea wapi kwenda kwenye iftari ama walikosea sehemu gani?
Sadaka kweli iko kwenye, na hata naona kwenye nguzo zetu za dini yetu sadaka ipo, lakini unapozungumzia sadaka sio sadaka ya masemango au sadaka ya kutoa wakati ukiwa we mwenyewe huna kitu. Hiyo sio sadaka, hata Mwenyezi Mungu naye atakuwa na nini. Au ukiwa tajiri unatoa sadaka kwa sababu ya kujionyesha kwamba wewe umetoa sadaka. Sawa. Enzi za mitume yetu nadhani vyombo ilikuwa hakuna vya habari wala nini, lakini watu walikuwa wanatoa sadaka. Mpaka leo kuna matajiri wengi wanatoa sadaka. Nikikaa hapa Mikumi, tawi langu kwa bahati nzuri liko karibu ya barabara. Na waona hapa walemavu wa macho ambao ni familia zetu, wengine wanapita hapa wanaenda wakirudi wana maviroba ya masadaka. Lakini sijawahi kuona kwenye mitandao wala kwenye magazeti wakiwa wale watu wamewekwa wamepigwa picha kwamba wanapewa sadaka. Sasa iftari ya siku ile ambayo kuna watu wetu walialikwa, nisingependa nizungumzie sana, lakini haikuwa iftari ya kawaida. Ilikuwa iftari kwa sababu ya jambo fulani. Ndio maana hata sisi tulikuwa tumelipinga hilo. Hatukatai kualika watu iftari. Kuna watu wana shida na iftari, lakini kwa staili ya mwenendo wa iftari ile sio haki kufanya vile walivyofanya, kwa sababu ulikuwa ukipewa chakula anakuja kiongozi ambaye ndo mkuu wa lile swala na kamera zinakuja, anakuambia maneno kwamba nimesikia wachambuzi nao wanaambiwa kwamba kuleni nyama hizi ili mkichambua mkumbuke hizi nyama. Haya, anaambiwa mzee Saidi sini na nini, na yeye anazungumza kwamba wewe hakuna kama wewe, wewe ndo mfalme, wewe ndo nini. Lakini kitu ambacho kilichotuumiza wanasimba wengi kumuona mwanasimba wetu, mwanasimba mwenzetu amealikwa katika iftari sio tatizo, hilo ni jambo la kawaida. Lakini amezungumzia wasifu wa yule alomwalika iftari katika kazi yake ya uwenyekiti wa klabu ya Nyuma Mwiko. Kasema Nyuma Mwiko, iwapo mtampoteza huyu kiongozi basi inabidi mlie. Si umeelewa? Lakini ukiangalia yule mwana Simba mwenzetu, yani kama wiki mbili tatu nyuma kapigwa tukio na yule yule anomsifia, kamtandika tukio moja kubwa ambalo ile tukio mpaka leo linatikisa Tanzania nzima na dunia nzima, mpaka dabi imekufa. Wale wahuni walioenda uwanjani, huyu anemsifia na ndio wahuni wake, wanajeshi wake ambao yeye anawatumia kwenye majukumu yake. Sasa unakuwaje kiongozi bora na unakuwaje mwema wakati umetuma wahuni wakazuie kitu ambacho ni halali kinaenda kuchezwa mechi ya kihalali? Kwa hiyo katika lile, na ndio maana kila mtu wa Simba alimletea dauti yule mzee kwamba alichokizungumza kakosea, kwa sababu anamzungumzia mtu ambaye kaleta uuni kwenye timu ambayo yeye anaipenda, hata kama alikuwa kamwalika futari. Kwa yeye ambaye kaalika futari, kwake ilikuwa ni jambo sahihi, kwa sababu aliwaalika watu futari ili aende kujisafisha, mimi nasema. Lakini baada ya kuleta watu ambao wametoka kwenye timu yetu, ambao timu hiyo na ndio ilikuwa imezuiliwa isiingie katika ile mechi, sisi tulikuwa tuna mategemeo makubwa ya maneno ya Mzee Saidi kwamba ni hivi, Injinia, waambie vijana wako walichokifanya hatujakipenda wana Simba. Lakini yeye ndio kwanza anasema hakuna kiongozi kama yule na hakuna kiongozi mwenye mambo makubwa kama yeye Alomdini. Kamsifia mambo mengi kwa sababu ya kuku wa boila ambao kuku wale ukimnunua mbichi ni shilingi 7,000. Tufanye ndo una nyumba labda umempelekea muuza chips anakukaangia 2,000 inakuwa 9,000. Tufanye na viungo viungo labda 1,000 10,000. Mwanaume yanakutoka maneno ya kumsifia mwanaume mwenzio eti kwa sababu amekupa kuku yule wa boila. Kwa hiyo lile lilitusikitisha wana Simba, na tuseme tu kama mnaalikwa kwenye hizo futari basi nendeni mkazungumzie mambo yenu ya familia, msizungumzie taasisi kama Simba kwa vile vitu vilivyokuwepo, kwa sababu unapomsifia yule kiongozi, kiongozi yule ndo alitukosea sisi Simba. Na akasema kabisa hata viongozi wa timu yangu hawajawahi kunipa mwaliko kama huu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo timu yake sisi tunajua ni Simba. Wewe yeye angesema hivi, hata familia yangu haijawahi kunipa mwaliko kama huu, sisi tusingeleta doubt na yeye. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotusikiza kwa sababu kataja taasisi yetu, na unapotaja taasisi ile ya Simba Sports Club unatuzungumzia na sisi tuliokuwa ndani ya Simba na tuliokuwa na mapenzi na ile klabu na ambao hatuna makando kando. Tuko tunapenda klabu kwa sababu ya mpira, na mtu yoyote akizungumzia klabu yetu kinyume cha utaratibu lazima tumwambie ukweli.
Bwana, kuna siri hapa imefichwa ndani kama ya muda mrefu sana, siri ya Singida Black Stars kujengwa uwanja wao, na tarehe 24 kesho kutwa tu hapa wanautambulisha ama kuuzindua uwanja wao. Siri ambayo ilijificha ni kwamba kumbe Mohamed Dewji yeye ndiye shina la uwanja ule kutengenezwa. Yeye ndo alifanya mipango kipindi kile, yuko mbunge kutafuta wadhamini wadau huku na huku. Sasa tunahesabia mwanachama kama Mohamed Dewji ni wa muda mrefu sana wa klabu ya soka ya Simba. Kwa nini hakuitonya klabu yake ili iweze kuwa na uwanja mapema tofauti na ilivyokuwa sasa? Pengine timu kama hizi Azam, Singida zinawazidi wapi nyinyi timu kongwe?
Nashukuru kwa sababu sasa hivi watu wengi mmeanza kuelewa maana ya mtu anayependa mpira na maana ya mtu ambaye anapenda sifa na ushabiki usiokuwa na faida. Nimezungumza hilo kwa sababu unapomzungumzia Mohamed Dewji Mo alikuwa mbunge wa Singida. Anapenda michezo. Ndio maana nadhani hata ile timu yeye ndo alikuwa chachu ya kuanza ile timu kabla wengine wajaja. Alianzisha ile timu na timu kweli mpaka leo inabadilishwa majina tu, lakini mwisho wa siku Singida inabaki na heshima yake. Kuna timu ambayo inacheza ligi kuu. Lakini mpenda mpira huyu huyu na ndo alitengeneza plani wakati yuko kwenye timu ndogo kabisa ya Singida, hajajua kama itakuwa kama hivi leo. Akatengeneza plani kwamba tutengeneze uwanja. Lakini mpenda mpira huyu huyu ndo aliyekuja tokea 36 mpaka yeye kawa kiongozi, na ndo Simba tumepata uwanja wa mazoezi. Sijui umeelewa vizuri maana yangu. Huyu mpenda mpira huyu huyu ndo yeye ambaye kafanya plani kwenye Singida tokea ikiwa Singida United, akatengeneza mipango mpaka ikaenda ile Singida ikawa si ndo Singida Black Star, si kana, lakini yeye alikuwa na mipango yake, alijua michezo hasa mpira lazima uwe na sehemu yako ya kufanya mazoezi, sehemu yako ya mechi. Kwa hiyo aliwatengenezea Singida. Lakini baada ya kutawala klabu yetu, nadhani mpaka sasa hivi toka ameingia katika mkumbo moja kwa moja kwenye Simba, ana kama miaka 8 au kama miaka 7 8, sawa. Lakini katika utawala wake yeye akiwa mwenyekiti wa bodi kapambana, tumepata viwanja viwili vya nyasi bandia na nyasi asili. Timu yetu kwa sababu ni kubwa hairuhusiwi kwenda pale kucheza, lakini uwanja wetu una kila sifa ya kuchezewa mechi kwa sababu pichi yetu ya bandia iko vizuri na pichi yetu ya nyasi ya asili iko vizuri. Tumeona viwanja vya staili ile, sisi tumeenda kucheza. Kuna kipindi tumeenda kucheza Manungu. Manungu na Mo Arena Complex, yaani havitofautiani. Inawezekana Mo Arena ni mzuri kuliko hata Manungu, lakini tumeenda kucheza ligi kuu. Sawa. Kasoro cha Manungu wamejenga tu kijukwaa ambacho kijukwaa kile Simba wana uwezo kucheza kutengeneza dakika 45 tu na tena zaidi ya kijukwaa kile. Lakini kwa sababu timu yetu ni kubwa, Mohamed Dewji huyu huyu ambaye ndo anapenda michezo akasema hapa mtafanya mazoezi, ila uwanja mkuu wa mechi utakuwa Benjamin Mkapa. Baada ya kufungiwa Mkapa tumeenda KMC Complex. Na haya tumeyaona hata kwenye timu kubwa Bayern Munich wakina nani walikuwa hawana viwanja, wamepata miaka hii ya karibuni, kila mtu kaona, lakini walikuwa na maeneo yao ambayo ni ya mazoezi waliotengeneza kama tulivyofanya Simba. Kwa hiyo swala la Singida Black Star kuwa na siri na mipango kupewa na Mo, kwa mimi nimefurahishwa na hilo kwa sababu Aliyoweka plani ni mtu ametoka kwenye klabu ambayo inajua maana ya mpira, sio klabu ya wahuni. Mwenyekiti wetu wa bodi ni mtu ambaye anajua thamani na maana ya mpira, ndio maana hawezi kumkodi mtu aje kushabikia Simba kwa kumnunua. Lakini kuna timu ambaye ndio mpinzani mwenzetu kashanunua mashabiki. Mohamed Dewji kwa sababu anajua maana ya mpira ni nini, hajawahi kumkodi muhuni akazuia timu nyingine isifanye mazoezi kwa sababu anajua maana ya mpira ni nini. Sijui umeelewa. Mohamed Dewji wakati wenzetu nyuma mwiko wameshuka kiwango, hawafanyi vizuri miaka 4 ya utawala wake, hata katika vikao vyetu alikuwa anaongea anapenda na nyuma mwiko wawe na mafanikio ili ligi iwe na changamoto. Sijui umeelewa. Na wakati Mohamed Dewji yeye wakati akiwa yuko juu na nchi yetu inaenda vizuri, Mo huyu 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 Mo na ndio mtu ambaye alileta chachu mpaka Yanga wakampata Yusuf Manji. Sijui umeelewa. Lakini mwenyewe alikuwa anahitaji kabisa kwenye nafsi yake mpira uwe na changamoto. Lakini kwa kumsifia tena Mohamed Dewji Mo huyu huyu huyu, wakati wa utawala wake timu zilikuwa zinashindwa kufika kwenye eneo ya mechi kwa sababu hawana uwezo. Timu zilikuwa hazikamilishi baadhi ya mahitaji sababu hawana uwezo. Timu zilikuwa zinafanya vibaya, wachezaji wanadai mishahara. Kampuni yake Mohamed Enterprise Mentel haijawahi kudhamini klabu zaidi ya Simba Sports Club, kwa sababu alijua madhara ya kudhamini vilabu zaidi ya kimoja, na wewe kuwa na timu yako, baadaye timu zile utakuwa unazipangia matokeo, ligi itakuwa haina mvuto.
Sio kwamba anachungulia hela.
Hapana. Katika matajiri wa Afrika Mohamed Dewji Mo yupo katika tajiri namba 1 Tanzania. Huo ndio ukweli wenye mabenki ya dunia wanasema Mohamed Dewji Mo anashughuliaje hela? Angekuwa anashughulia hela asingetufanyia haya mambo anatufanyia Simba leo. Ametupa uwanja wa Mo Bunju Arena, anatupa akina Elie Mpanzu, anatupa wachezaji bora ambao wametoka kwenye nchi tofauti. Ametuletea Ayub Lakred golikipa Mwarabu kuja kuungua jua katika ligi ya Tanzania. Haijawahi kutokea golikipa Mwarabu tena, so maana wazungu wapo wengi. Leo ukizunguka nje ya Tanzania hii, wazungu wapo mpaka polini huko, wazungu njanja wale. Lakini niambie Mwarabu unaenda kumkuta, na ukimkuta Mwarabu kaenda sehemu yupo katulia, basi ana mashamba ya mpunga, amewekeza, ana rasilimali. Lakini Mo katuletea Ayubu Lakred kutoka katika ligi bora Morocco, katuletea yuko klabu ya Simba alikuwa anadaka. Sawa. Na Ayubu mpaka leo yuko Simba, hatujasikia malalamiko. Yote kwa sababu ya Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo mimi niwapongeze Singida Black Star, lakini nimpongeze Mohamed Dewji. Ametimiza wajibu wake kama chama chake tawala cha Mapinduzi kilivyomwambia tekeleza ilani ya chama, na yeye katekeleza, lakini hakutekeleza katika Singida, akaja kutekeleza katika imani ya nchi, katekeleza kwenye upande wa klabu yake anayoipenda kutoka moyoni, Simba Sports Club. Leo timu yetu inafanya mazoezi Mo Bunju Arena, hatulipi gharama yoyote zaidi ya kulipia umeme pamoja na gharama zingine ambazo ni miundombinu za serikali. Lakini katika viwanja ambao vinafanya mazoezi katika maeneo yake, timu ukizitaja katika timu tatu, Simba tumo, wengine hawamo. Nitajie mwingine nani?
Bwana, watani wako umeona wanachokifanya Jangwani pale? Vifusi vinamwagwa hizi.
Vifusi vimeanza kumwagwa huu mwaka wa 7.
Vinamwagwa vifusi sasa hivi wako serious.
Huu mwaka wa 7 wanamwaga kifusi. Huwezi kujenga sehemu ambayo maji yanajaa. Yaani ule ni uongo. Nisikiliza, ile ni propaganda.
Watu wanafukia bahari.
Ile propaganda kama ya sasa hivi ambayo inatengenezwa baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika. Wanatengeneza porojo za kukodi mabouncer, sijui watu gani wazuie timu, wao ndo wajifanye wakubwa, wafutulishe watu makuku kwa maneno, wazungumze maneno mengi, lakini wale washatoka kwenye mstari na hawamo kwenye mashindano ya kimataifa. Na kwa kuhakikisha hawamo, tarehe 2 tunacheza Misri, wao waulize wanacheza wapi. Kwa hiyo kwa sababu hawamo, na ndio maana wanakuwa wanaleta propaganda zisizokuwa na maana. Vifusi watajaza sehemu ile. Serikali wanataka kujenga miradi yao tena kwa gharama kubwa ambayo wao wauze lile jengo, wajiuze na wanachama wenyewe wote waende kujipiga mnada kwa gharama yoyote. Hawawezi kujenga uwanja kwa jinsi ile sehemu gharama zake zilizokuwepo.
Eneo la Jangwani.
Ule ni mradi wa serikali, eneo ambalo linapita mimaji yote unayojua wewe ya hapa Dar es Salaam michafu mpaka mkoa wa Pwani inapita pale. Sasa kama kuna mtu ana uwezo wa kujenga uwanja baharini, basi ni waone wakajenga uwanja pale kwenye ile bahari. Maana ile ni bahari. Kuna mwaka so miaka mingi maji yalijaa yale mpaka jengo lao lilijaa maji lile.
Sasa ungekuwa uwanja hapo nyasi zingekuwepo. Wanawaongopea wanachama wao, mbona maeneo yapo? Kaka yangu Paulo Makonda kawapa eneo zuri Kigamboni. Kama kweli wana uwezo wa kujenga uwanja, wakajenga Kigamboni katika eneo walopewa eka 7 na Paulo Makonda.
Wao wanataka kujenga kwenye asili yao.
Hawawezi pale kujenga gharama ile, hawezi, hapo ile eneo sio lao, eneo lao halali kabisa ni Kigamboni. Lile mpaka sasa hivi lile eneo hati anayo mama kaka nayo Zanzibar.
Pale Jangwani.
Anayo mama Zanzibar. Sasa wao eneo lao, sema wale wanaongopea, watajaza vifusi, mwisho wa siku watakuwa wanalaza magari. Basi sasa hivi wanaweka, ukiweka gari lako, ukienda kwenye mahangaiko yako mpaka jioni si unalipa 5,000, si 3,000, si wanalaza magari, wanaweka magari, haujaona?
Pamekuwa ni parking sasa hivi.
Nene, kuna pale labda wanaweka kifusi kwa sababu ya parking, ila sio kwa sababu ya uwanja. Kwa wanajenga uwanja uongo.
Bwana wanasema mnatamba sana, mpo kwenye shirikisho huko, mpo robo finali, wakina wanakuambia wenyewe mna deni la kuwafikia wao kucheza finali
Finali gani ya shirikisho?
ya shirikisho
Wengine wadogo na ndio maana hawajui kama Simba walicheza fainali ya shirikisho. Ujue ni kwamba kitu umri wa mtu na ndio unaojua vitu vingi. Alafu kama sio umri, kuna mambo mawili. Mimi babu yangu aliniambia, mjukuu wangu usiposoma tembea. Kutembea ni elimu. Mijitu mingi ya Yanga haitembei, mizuzu inakaa tu. Haielewi. Kwani mimi nakwambia, ukitembea ni elimu tosha, kwa sababu utakutana na Mnyamwezi, utakutana na Msukuma, utakutana na Mluguru, utakutana na Mngoni, utakutana na Mmasai. Yaani utakutana na watu aina tofauti na watu mpaka wenye manani kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo unapokutana nao wale watu unavoishi nao inakuwa ni elimu. Sasa wao inawezekana labda hawana elimu. Mwaka 93 mimi umri wangu ulikuwa mkubwa, sio mdogo. Simba kaza fainali ya kombe la shirikisho, tena fainali ya kwanza imepigwa Stella Abidjan Ivory Coast, fainali ya pili imepigwa uwanja wa Uhuru. Simba kaza fainali na wachezaji wake ambao mpaka leo wengine wapo akina Mohamed Mwameja, medali wamevaa. Sasa mtu anakwambia ile ilikuwa shirikisho ilikopoa Biola. Wao leo wana fulana zao wameziandika, wamebeba ubingwa wa ligi kuu mara 30. Zamani wakati wanachukua ubingwa wa ligi kuu ilikuwa inaitwa ligi kuu. Tena wakati watu wanavaa vipensi bila hata viatu mkononi, mguuni, uongo. Lakini wao wamechanganya zote toka mwaka gani huko mpaka leo wanasema wamechukua mara 30. Lakini ukipiga hesabu ya miaka ambayo waliochukua wakati watu ligi kuu inaitwa ligi kuu, basi wao sio mabingwa mara nyingi, lakini wamechanganya. Sasa leo sisi kusema kwamba sisi tumecheza fainali ya Biola ya hiyo shirikisho, lakini alikuwa Mheshimiwa Masudi Abiola, yeye ndo alikuwa bosi wa kudhamini yale mashindano. Leo anasema yale sio mashindano ya shirikisho. Sasa watu kama hawa kukaa ukazungumza nao inabidi ufanye ni mtihani. Kwa kusema kweli ni mtihani. Lakini kwa sababu tushawazoea sisi tutakwenda nao hivyo hivyo na wafanye atakapotaka wao, lakini si tuwaambie tu walifikia rekodi yetu lakini hawajavunja. Ila mwaka huu tunaenda kuvunja rekodi yetu ambayo tuliiweka mwaka 93, tunaenda kuivunja sisi wenyewe kwa kubeba lile kombe, kwa sababu ukifikia hujavunja, ila ukipita ile rekodi na ndio umevunja. Wao hawajabeba kombe, kwa hiyo hawajavunja rekodi, wamevaa mabati kama tuliovaa sisi 93. Ukiangalia, nenda shekhe kafanye interview na George Magere Masatu, kafanye interview na Mohamed Mwameja, wapo haya watu wanazo zile medali ambazo wamevaa wao yale mabati kule Algeria. Sasa kwa nini waseme sisi hatujacheza yale mashindano? Kwa hiyo watu wazoee, lakini wanakuwa vile kwa sababu ya mazingira waliokulia na klabu yao ilipoanzishwa. Wamekulia kwenye sehemu ya maji michafu Jangwani, na timu ile imeanzishwa na wabeba magunia. Ndio maana imeitwa Da Young Africa. Wabeba mizigo wale wewe fikiria mtu ana kilo 80 anabeba gunia la kilo 300. Hebu fikiria huyo mtu atakuwa mtu wa kawaida huyo?
wabeba mizigo bandarini au
Magunia yale wanaita nini yale magunia yale yanaunga yale. Wabeba mizigo kama Tandale wale. Ndio waloanzisha Yanga Afrika. Simba wameanzisha Sunderland bwana, watu weupe. Sasa sehemu wanapoanzisha watu weupe, unaona wenyewe waliona huku Jangwani na ndo mjini. Ndio maana wabeba magunia wakaambiwa kuna vitu vinapungua, wameenda kujenga sehemu Dar es Salaam yote poli, wameenda kujenga sehemu ya maji machafu Jangwani. Simba wako wapi? Ukifika Dar es Salaam, usipofika Kariakoo klabu ya Simba hujafika Dar es Salaam. Huo ndio ukweli. Lakini kuna wengi wako Dar es Salaam mpaka leo Jangwani hawapajui. Kwa sababu hakuna mandhari wala maana ya kutembelea. Kuna majani yale yanaitwa mayea yale kama ya kukaa wadudu na chura yale. Ukienda unayakuta, nenda Simba kama utayakuta. Kwa hiyo hawa watu inabidi tu wazoee.
Mimi niseme tu wajirekebishe, watoke kwenye miwani ambao waingie katika miwani ya kisasa, kuanzia viongozi wao mpaka mashabiki wao mpaka wale watu wao wa karibu, waache mambo ya kishamba. Mpira sasa hivi watu wanaweka hela. Tumemwona Mohamed Dewji kaweka hela, tumemwona Bakhresa kaweka hela, tunamuona Khalid Saidi anaweka hela, tunamuona wakina na Singida Black Star watu wanatia hela, tunaona watu wengi wanatia hela, wachezaji aina tofauti wanatoka huko wanakuja wanacheza. Waache ushamba, wabadilike, waache mambo ya kizamani. Sasa hivi mpira umebadilika. Kwa hiyo Mohamed Dewji Mo ndo kiongozi bora katika mpira Afrika na katika ukanda wa CECAFA. Kama aliwa Singida wenyewe nimemsikia Hussein Masanza leo anakiri kwamba katika mipango ile Mo yumo. Basi baba yangu Mohamed Dewji Mo na ndo mkubwa wa mpira Tanzania, hakuna mwingine kama yeye.
Bwana, tumalize na hili. Singida wamepambana, wamepata uwanja wao wa kuchezea ligi kuu. Lakini pia Azam wamepambana na uwanja wao wa kuchezea ligi kuu. Kifanyike nini kwa Simba na Yanga nao wapate uwanja wa kuchezea ligi kuu?
Sisi uwanja upo.
Benjamin Mkapa
Benjamin Mkapa mali yetu Simba. Mimi nikwambie, sikiliza nikwambie.
na wananchi wao.
Sikiliza mjomba nikwambie. Simba ni klabu kubwa sana Afrika. Na katika CECAFA sisi na ndo senior. Hamna mwingine senior club katika ukanda wa CECAFA. Sema wengine wanabaki na maneno kama vile unavyoona wanawake, anachukua kijola, anachukua fagio anaenda kufagia kwa mwenzie, saa nyingine anaenda kumfagilia yule bosi afu yeye hana chochote. Na ndo Simba. Simba Sports Club ni klabu kubwa. Katika timu 10 bora Afrika tuko nafasi ya 6, ambayo katika orodha ile katika 10 bora hizi hamna hata timu moja iliyokuwa katika ukanda huu wa CECAFA isipokuwa sisi. Kwa hiyo kwanza sisi ni senior katika ukanda wa CECAFA. Lakini ukizungumzia Azam au sijui Singida au sijui mwingine, au ni wadogo wadogo, viwanja vyao vidogo. Simba wanahitaji uwanja ambao una nafasi. Kujaza watu 60,000 katika ground sio kazi ndogo bro. Sawa eh? Kujaza watu 60,000 katika ground sio kazi ndogo. Na hilo linafanyika kwenye, ukiondoa dini za Waislamu na Wakristo, inakuja Simba na Yanga. Lakini hasa unakuja kwenye Simba. Sisi ndo klabu ya kwanza kujaza Benjamin Mkapa. Sasa je, uwanja wa Azam unaingiza watu 10,000? Wale watu 60,000, wale watu 50,000 ungeweka wapi kwenye mechi kubwa? Kwa hiyo kama tutataka kujenga uwanja, ndio maana tuna ekari karibia 23 Bunju Complex. Tumejenga kwanza sehemu ya mazoezi. Baada ya hapo tunakuja kujenga uwanja mkubwa ambao wataingia watu zaidi ya 80,000, 70,000. Na tumeliona hili katika mpira mafanikio haji haraka. Newcastle jana kadondosha jogoo, tena kamchinja kwa kiwembe. Newcastle ana miaka 70 hajachukua ubingwa wowote. Kachukua jana, uongo. Kwa hiyo mafanikio ya mpira hayaji haraka haraka. Wana Simba tuna uwanja wa mazoezi. Sasa hivi tutatumia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ambao tumejengewa na baba yetu marehemu Benjamin Mkapa. Tutatumia uwanja ule mazoezi Bunju, na mechi zingine za kawaida tutacheza KMC Complex ambao huko Kinondoni. Baada ya hapo mipango yetu itakapokamilika tutajenga uwanja na sio wa watu 60,000. Kwa ukubwa wetu tunajenga uwanja wa watu 80,000, na hilo hatulishindwi. Eneo la kujenga uwanja 80,000 tunalo. Eka 23 tuna uwezo wa kujenga uwanja na hosteli na jimu na parking za magari zilizokuwa bora. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kwa sasa hivi timu yetu iko katika ubora, na sasa hivi akili yetu na target yetu dhidi ya Al Masry tarehe 2 kule Misri, na tumejipanga sawa sawa. Tuwaambie wachezaji waondoe hofu, tuko pamoja na wao, na tuwaambie viongozi wanapokanyaga wakitoa mguu tunakanyaga wanachama na mashabiki kuiombea dua timu yetu, na tuko pamoja na wao, na inshallah tutachukua ushindi. Na tunasema tunampongeza mheshimiwa wa nchi yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Hassan, ametoa ndege kwa klabu yetu. Kwa wale wanaojiweza imetolewa punguzo 500,000 tu. Ukiwa na pasipoti yako 500,000 unaenda Al Masry kwenda kusapoti timu ya Simba Sports Club, ambayo ndiyo timu imebeba bendera ya nchi ya Tanzania, ambayo ndio timu imebeba bendera za nchi zote za ukanda wa CECAFA, tunaenda kuwakilisha. Kwa hiyo niwatakie kila laheri timu yangu ya Simba, na inshallah tutatoka Misri tukiwa tuna furaha na tutakuja kumalizia shughuli yetu Benjamin William Mkapa, kama anavyosema kaka yangu Msigwa kwamba uwanja uko tayari, na sisi wana Simba tuko tayari kuifurahisha serikali na kujaza uwanja Mkapa kupata matokeo dhidi ya Al Masry.
Bwana, swali la kizushi. Imetokea mtu amekudhamini bwana kwenye hiyo ndege ya mama, nenda kaiangalie Simba yako inavyotifuana kuna Al Masry. Lakini hapo hapo katokea mtu wa Yanga akamwambia bwana, kuna iftari jioni leo.
Unaonaje? Sehemu gani ambayo utakayoichagua kwenda?
Sasa na swali jepesi. Hata ile swali jepesi kabisa halina hata mashiko. Kwanza mimi sikatai kwamba Mwenyezi Mungu anasema tutoe sadaka na aliyokuwa nacho amsaidie asiokuwa nacho. Futari za mjini nyingi, mimi nasema niseme neno la kiuni kidogo, za miayusho. Kwa sababu waliokuwa hawana wanakuja kwa wenzao, sisi tusiokuwa hatuna tunawanunulia futari ya shilingi 2000. Sijui umeelewa? Waliokuwa hawana wanakuja kwa wenzao, sisi tuliokuwa hatuna tunawanunulia futari ya shilingi 2000. Waliokuwa nacho, shekhe, tembea sehemu zote watu wanazofutulisha. Ushakuona mtu kaweka mikeka nje anafutulisha watu nje? Kila utakapoenda kwa matajiri wanaofutulisha utakuta ma V8, maplado, ma clown yamepaki nje, geti limefungwa nje, kuna security, watu wanafuturu ndani. Uongo? Nitajie tajiri gani kaweka mikeka nje watu wanafuturu nje? Hakuna. Ndio maana nakwambia futari za sasa hivi, nazungumza neno la kiuni tena, za miayusho. Enzi hizo wakati sisi hatupo, wazee wetu wanatuambia kama hapa Magomeni nyumba za matajiri zote ilikuwa inatandikwa mikeka, watu wakipita wanafuturu nje. Leo hata maji ya kunywa ya kufungua na koki ya baridi unanunua. Uongo? Na wanaifunga zile koki au sio matajiri? Ndo wale wanaetuita kwenye futari zao wakatusema masemango. Bora nibaki nyumbani kwangu nile futari ya miogo na uji wa muogo, nile futari ya maharage na mbazi, kuliko kwenda kula futari ya masemango na ya maneno kwa watu wakikufutulisha wanakurekodi kwa makamera. Ukitaka kujua hilo, zunguka kuanzia leo nakwambia. Na Muislamu yoyote wallahi wa billahi azunguke yaangalie, isipokuwa misikitini, kwenye nyumba za matajiri zote wanafutulisha. Utakuta magari ya kifahari, utakuta security kakaa nje. Kwa mtu lofa asiyopata futari, ukifika askari anakuzuia, utakachoambulia wewe labda makombo aliyobaki ndio utakuja kupewa dakika za mwisho. Lakini watu wanafuturu ndani ya mageti. Enzi za wazee wetu mikeka ilikuwa inatandikwa nje, hata kama umri wetu mdogo. Kwa hiyo sasa hivi hamna mfuturishaji, ila kuna watu wengi wanafanya vile vitendo kwa sababu ya sifa zao binafsi. Hamna anafuturisha watu. Ndio maana nimekupa mfano. Kuna watu wanatoa sadaka, wako wengi wanatoa sadaka kwa walemavu. Sijawahi kuona kwenye magazeti wala kwenye mitandao wakijinadi hawa watu. Lakini leo mtu akikualika futari kama hao ndo ma GSM si Mayanga, unapigwa na picha na unaambiwa kabisa ukila ukahadisie. Hiyo sio futari, hiyo ni haramu, na Mwenyezi Mungu kakataza hiyo. Usimsaidie mtu ambaye hana kitu basi ukamsemanga kwa sababu ya kitu chako ulichokuwa nacho. Asiyokuwa na kitu tunamsaidia sisi. Mimi wallahi, na watu wengi, mtu anakuja blaza, mimi hela futari sina, na shilingi 2000 nampa 1000 na mimi nabaki na 1000 naenda kufuturu, na nashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu, huyu mtu kaniomba sadaka nampa, sawa. Lakini kwa makamera haisaidii, na siwezi kumwambia kwamba yule kaniomba nikamwadisia wajirani kwamba yule kaniomba shilingi 1000 nimempa futari. Hapana, na ndo Mwenyezi Mungu alivyoturuhusu. Kwa hiyo niwaambie matajiri wajirekebishe, kama watataka kusaidia watu wasaidie watu. Simba kufuturu Yanga sio kawaida, Yanga kufuturu Simba hilo ni swala la kawaida, yaani ni vitu vya kawaida. Lakini watu wa sasa hivi wanafutulisha kwa masemango, na kila mtu kaona shahidi. Mtu anapewa futari lakini anasemwa hiyo sio futari, ile ni haramu. Bora uje kwa ndugu yako, mimi mganga mwenzio nikupe shilingi 2000 ukafuturu futari ya 2000. Kwa hiyo mimi la kwangu hilo, lakini niwatakie Ramadhani njema Waislamu na niwatakie Kwaresma njema wale ndugu zangu wa Kristo. Huu ni muda wa kufunga. Tufunge, tutubu kwa yale mambo yetu ambayo tuliyofanya nyuma, tuache mambo yote. Ukijiona una kazi, chukua tasbihi yako, piga zako nyiradi zako. Ukijiona una kazi, nenda zako masjidi, kaswali sunna zako. Ukijiona una mambo mengi, nenda zako kanisani, nenda kamuombe Mungu wako. Kipindi hiki ni kipindi cha toba, lakini Waislamu na Wakristo wote ni familia moja. Funga zetu Mwenyezi Mungu azipokee inshallah.